Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji mpendwa wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar, nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu, kipindi bora, kipindi adhim, nacho si kingine ni Tibil Qulub. Wakuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh Albarawi, naye kiboko gwiji nguli Sheikh Salim Mardhiyyah. Tafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad alladhi ja'ana bikitabika ash-shamsi fi duhaha wa bisunnatihi kalqamari idha talaha.
Tayyib.
Faman tamassaka bihima aasha fi an-nuri idha jallaha wa man a'rada anhima yudhillu fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Faya ummat al-islam wa hurras al-aqida, kwa mara ya pili, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Subscribe, like, share na comment mtazamaji mpendwa popote pale ulipo ulimwenguni. Mada yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na dua. Watu wanakwama kimaisha, watu hawajui wapi waelekee, wengine wanakimbilia kwenye ushirikina. Leo tunaye Sheikh Salim Mardhiyyah, bingwa katika tiba sahihi, tiba za kisheria, tiba za kisunna. Vipi kuhusiana na hili Sheikh?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Ama kwa hakika binadamu ndio tunye matatizo mengi.
Naam.
Matatizo yameletwa kwa binadamu kama ni mtihani.
Tayib.
Mwenyezi Mungu ametuletea matatizo kutupa mitihani, na yana asli.
Naam. Naam.
Unafahamu, tungekuwa tunaishi peponi tu sisi, lakini asli Nabii Adamu alayhi salatu wasalam alivyowekwa peponi na mkewe, ushanifahamu eh?
Allah. Naam. Tayib.
Skun anta wa zawjuka aljanna, inasema hivyo, ingia wewe na mke wako peponi, aliambiwa Nabii Adam, baba yetu sisi binadamu wote, awe mwema awe mbaya, madhali binadamu asli yetu ni Adam.
Tayib. Tayib. Naam. Adam.
Ndio maana tukaitwa Bani Adam, yani ibnu Adam.
Naam. Tayib.
Sisi ni watoto wa mzee Adam na mama yetu ni Hawa.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu akatutofautisha makabila, rangi. Lengo lake unajua ni nini?
Naam.
Sio kudharauliana, litaarafu, mpate kujuana.
Tayib. Naam.
Halafu Mungu akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu mcha Mungu.
Tayib. Naam.
Ama mcha Mungu ana thamani ya hatari kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib.
Hata awe muuza dagaa, hata awe msukuma mkokoteni, hata awe maskini wa kutupwa, madhali ni mcha Mungu, atqakum, huyo yuko juu kidaraja kuliko mtu yoyote.
Naam. Naam. Tayib, huyo yuko juu kidarja kuliko mtu yoyote. Naam Sheikh, sasa tunaingia moja kwa moja katika maudhu kuhusiana na utatuzi.
Nabii Adam alivyopelekwa peponi na mkewe, akaambiwa kula na mshukuru neema za Mwenyezi Mungu. Na kama tunavyojua pepo tunaisikia inasimuliwa, maana yake pepo ilivyo hasa, jicho halijapata kuona wala sikio halijapata kutamka wala mdomo haujawahi wala sikio halijapata kusikia wala jicho halijawahi kuona wala mdomo haujawahi kutamka jinsi pepo ilivyo.
Naam. Tayib. Kusikia. Naam. Naam.
Yani pepo ni kitu chengine.
Naam.
Nabii Adam alivyoingizwa kule peponi aliona ile rihaha wa bardaha, raha, hakuna mawazo kule,
Subhanallah.
hakuna kodi ya maendeleo, umenifahamu?
Naam.
Hakuna uchafu, usafi tu.
Tayib.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Sasa yuko peponi na mkewe Nabii Adam baba yetu, alikatazwa asile tunda.
Naam. Tayib.
Nabii Adam akala kwa kuzainiwa na huyu huyu sheitani ambaye sasa hivi ndo anatuumiza sisi, laanatullahi alayhi.
Naam. Naam. Naam.
Huyu Ibilisi akaenda akamzayin mama yetu Hawa, na sheitani anajua kabisa kiumbe rahisi kumwingia wepesi sana ni mwanamke.
Tayib. Naam. Tayib.
Umeelewa eh? Mara nyingi wanawake ndo wanafuatwa sana na mashaitani na wanakuwa wepesi katika kuingiwa na mashaitani.
Naam. Tayib.
Alimzaini Hawa akamwambia, hili tunda mmekatazwa nyie, mkila lina mtakuwa na hamfu, yani mtakuwa katika maisha. Mmenifahamu eh? Tuna tamaa sana, tukitajiwa kitu hichi kina hivi ndio mtu utamkuta na kikimbilia kwa tamaa zetu.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo Mwambia mzee, na kama unavyojua mwanamume hafukurukuti kwa mwanamke.
Kabisa.
Jeuri zetu, kila kitu chetu, tukifika kwa mwanamke tunaweka silaha chini.
Chini. Naam.
Ukitaka kujua kiumbe alikuwa na kibri kuliko wote, Firauni la'natullahi alayhi.
Naam. Subhanallah.
Firauni si mchezo. Lakini fikiria kibri chake mpaka kajiita yeye Mungu. Yani watu walikuwa wanamuogopa Firauni. Jua kiburi chake chote kwa mke wake alikuwa kama mfano wa maji tu.
Naam.
Akifika kwa mkewe, sami'na wa ata'na.
Tayyib.
Mwanamke akimwambia fanya hivi anafanya hilo hilo.
Anafanya.
Umeelewa eh?
Naam.
Akitaka kumwingilia mke wake anambia, wewe si Mungu, Mungu haingilii mtu eti.
Subhanallah.
Inabidi anabaki kimya kwa sababu asijakaonekana si Mungu. Unajua lilikuwa kubwa la wajinga tu Firauni. Na ujinga ndio unaotupeleka sisi katika maasi.
Kabisa.
Unafahamu? Ingelikuwa sisi tunafahamu hasa fadhila zake Mwenyezi Mungu, tusingeingia katika masuala ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayyib.
Nabii Adam alivyozainiwa, mke akamwambia tule, walivyokula wakatolewa katika rehema za Mwenyezi Mungu peponi, wakashushwa duniani. Kila mtu kashushwa na kwake.
Allah.
Wakatafutana, visa vingi, wakaja wakakutana pale Maka Al-Mukarrama, pahala ambapo walipokutana. Umenifahamu eh?
Arafa pale.
Aiwa, na Ibilisi akawatokea wakampiga mawe, ndio mpaka leo watu wanapiga mawe pale. Umeelewa eh?
Tayyib.
Ile ya Arafa na Muzdalifa, unajua tena kule kuna habari ndefu sana.
Kabisa.
Safa wal Marwa, wale kwenda Maka wanafahamu habari hizo.
Aiyo. Naam.
Kisa cha binadamu kuwa dhaifu na kuanza kupata mitihani ni hapo.
Tayyib.
Asili ya mitihani yetu ilitoka hapo.
Naam. Tayyib.
Mungu akatuumba katika dunia, lakini akatupa na mitihani mingi sana.
Naam.
Umenifahamu eh? Na akatuambia ndani ya Qur'an, wala nabluwannakum, mimi nitakujaribuni, nitakupeni mitihani mikubwa mikubwa na midogo na ya kila namna. Ushanifahamu? Wala nabluwannakum, tena min alkhawf, kwa kuwatia hofu, waljui, na njaa.
Tayyib.
Njaa ndio inawafanya watu wengi wanakuwa waongo.
Naam.
Njaa ndio watu wengi wanakuwa wizi. Njaa inawafanya watu wengi wanafanya maasi makubwa makubwa kwa sababu ya njaa zetu.
Kabisa.
Umenifahamu eh? Hapo nini maana yake? Ushanifahamu? Hatta na'lamu almujahidina minkum was-sabirin. Na wapa mitihani mpaka nielewe nani mujahidina wa kweli na nani ana subra anapopata matatizo.
Tayyib.
Sasa tumepewa mitihani, asili yake ni Adam na Hawa.
Tayyib. Naam.
Ilipofika mitihani inatukumba sisi binadamu. Sasa nani wa kuondosha mitihani hii?
Naam.
Allah. Unafahamu eh?
Tayyib.
Sasa makosa zaidi tunayafanya, mtu akipewa mitihani ya maradhi, akipewa mitihani ya umaskini, akipewa mitihani mbalimbali ya kutokusikilizana na ndugu zake, akipewa mitihani ya nuksi, mikosi, mabalaa, mitihani na kila namna, tunatakiwa tukimbilie katika dua.
Naam. Tayyib.
Mnafahamu eh? Dua ndiyo kitu ambacho kitatuondoshea mitihani hiyo, kama anwani tulivyosema kwamba kipi kitu kinachoondosha matatizo ni dua.
Tayyib.
Umeelewa eh? Sasa ndugu mtangazaji, tukirudi kwa Mwenyezi Mungu katika dua juu ya matatizo yetu, kwa sababu mitihani tutapata tu, hata ufanye ibada vipi unapata mitihani.
Naam. Subhanallah. Naam. Naam kabisa. Naam.
Mitihani tumeumbiwa sisi binadamu, lakini mpaka kukimbilia katika kuondosha matatizo yetu ni katika dua.
Ni katika dua. Mtazamaji, tunaendelea kuhusiana na kuondosha matatizo yetu, wapi tukimbilie? Ni katika dua. Naam Sheikh, umetuambia alhamdulillah kisa kizuri na umekuja vizuri. Utaratibu gani sasa tuufanye katika hiyo dua?
Utaratibu si mpya, utaratibu unajua Qur'an imejitosheleza na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Tayyib.
Unifahamu eh? Dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza wewe mwenyewe.
Naam.
Unifahamu eh? Na dua ziko nyingi.
Naam.
In kunta mu'minan, ikiwa wewe ni muumini, basi fala takhafu min maradhi coronavirus, usiogope hayo maradhi, wala usiogope wachawi, wala usiogope majini wabaya, wala usiogope wenye roho mbaya na chuki na hasadi.
Tayyib. Tayyib. Naam. Naam.
In kunta mu'minan fala takhafu.
Tayyib.
Dawa ni nini? Kwanza, tawadha 5 marati bil yawm, tia udhu mara 5 kwa siku.
Naam.
Unafahamu? Udhu imeitwa tawadha, manake ule unatawadha kutia udhu kwa tawadhu, kwa heshima na unyenyekevu.
Naam kabisa.
Ujue kwamba hapa nataka kufanya kitu, nataka kuzungumza na Mola wangu.
Naam. Tayyib.
Kwa hiyo udhu wako mara wa 5 salawat na unausali swala 5, huwezi kusali bila ya udhu. Kwa hiyo udhu mara 5 na swala 5, hizi ni kitu kikubwa cha kuondosha matatizo.
Bila shaka. Masha.
La kwanza kabisa, ili dua yako ijibiwe, lazima usali.
Tayyib.
Umeelewa vizuri eh?
Naam.
In kunta mu'mina, ikiwa wewe ni Muislamu, ikiwa wewe ni mu'min, jambo la kwanza swala 5 na udhu wake. Mnafahamu?
Tayyib.
Wa yaqra'u al-Qur'an, na usome sana Qur'an.
Hata ukisema juzuu moja kwa siku unasoma inatosha. Juzuu mbili kwa siku, spidi yako ni nzuri sana.
Naam.
Falyatanafasil mutanafisun, shindaneni katika mambo ya kheri ili kuipamba dua yako ijibiwe.
Mutanafisuna.
Unataka jambo lako lifanikiwe, kwanza swali swala tano na jitahidi sana kusoma Qur'an. Wal adhkar sabaha wal masaa, nalete adhkar asubuhi na jioni.
Naam.
Ukiyafanya haya, mimi nakwambia ukidumu na udhu, ukaswali swala tano, ukasoma Qur'ani kwa siku japo kidogo, walau hata qalil, lau shwaia, ukasoma Qur'an kidogo, wal adhkar, adhkar zenyewe ziko nyingi, lakini chagua japo kidogo.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Unajua kidogo chenye kudumu ni bora kuliko kingi cha wakati mmoja.
Tayyib.
Unafahamu? Ikawa kazi yako kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hizi kalima sio mchezo.
Naam.
Unafahamu? Ni nzito.
Tayyib.
Yaani wewe ukitaka dua yako ifanikiwe, kwanza anza kuleta matamshi haya. Unafahamu?
Tayyib.
La ilaha illa Allah kitu kikubwa Sheikh.
Kabisa sayyid.
Wewe ukisema mambo matano, halafu peleka dua yako kwa Mwenyezi Mungu uone kama hujajibiwa, usiniite jina langu Salum Mardhia.
Tayyib. Na alafu shekhe ni kwamba unakwenda vizuri, huu mjengeko wote ulioweka hapa umeambatana na dua, kwa sababu kama unasema udhu ndani yake kuna dua, swala kilugha ni dua, kusoma Qur'ani ni dua, na kuleta adhkari ni dua.
Naam. Ndio. Ndio.
Shekhe
Hivi swala inakubaliwa bila kusoma suratul Fatiha?
haikubaliwi.
Haikubaliwi. Swala yote iwe ya sunna iwe ya fardhi, lazima usome suratul Fatiha.
Tayyib. Naam. Tayyib.
Suratul Fatiha ni lazima katika swala.
Naam.
Suratul Fatiha si dua.
Dua
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuanzia hapo sasa, ihdina siratal mustaqima, tuongoze sisi ya Rabbi katika njia iliyonyooka.
ni dua. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Ghairil maghdubi alaihim wala dhallin, usitupeleke katika njia ya wale ambao uliowaghadhibikia wala wale waliopotea.
Naam. Tayyib.
Dua na swala yoyote yoyote ukisoma tu suratul Fatiha, hata kama hujasoma sura nyingine imetosheleza.
Kabisa. Naam. Tayyib, ama kwa hakika imetosheleza. Tunaendelea kuchambua kuhusiana na matatizo yako, basi tukimbilie katika dua, ndivyo shekhe anavyotiririka. Naam, umetuambia hapa. Sasa kuna wengine shekhe hawa ambao labda anakwenda kufanya interview au anataka kufanya mitihani au labda ana maradhi au ana kadha, vipi hawa nao?
Zote zina, unajua kila kitu kina haki na kina mahala pake.
Naam.
Umefahamu eh? Inategemea sasa unataka kumuomba Mungu nini?
Tayyib.
Umeelewa vizuri eh? Wezi wewe unamuomba Mwenyezi Mungu riziki lakini huhangaiki kuitafuta ile riziki yenyewe.
Kabisa.
Iwe na asbab.
Naam.
Waja'alna kulla shay'in sabab.
Vizuri sana.
Mungu amejalia kila kitu kina sababu. Mimi nashangaa watu wengine wananipigia simu, Sheikh Salum, nifanyie dua na matatizo.
Naam.
Matatizo gani? Ukimuuliza mtu anakwambia mimi bwana napandisha mashetani au sihri. Umenifahamu? Vitu hivyo mpaka uje tukutane uso kwa uso, halafu nikufanyie dua ya kukusudiwa hasa.
Tayyib. Kwa uso. Naam.
Umenifahamu? Sasa mtu nguvu ya kuja unayo, lakini unaniambia mimi nifanye dua huku. Umenifahamu eh?
Naam kabisa.
Nitakufanyia dua, Mwenyezi Mungu anaweza akakupa, lakini ukiwepo ni vizuri. Kila kitu kina haki na mahala pake. Yako mambo mengine mtu unamuombea yuko mbali, lakini kuna baadhi ya maradhi, yale maradhi yanatibiwa, uende kwa dokta.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini kwa sababu watu tunadharau dua na tunakubali mambo ya kishirikina, akiambiwa mtu kwa mganga wa kishirikina kuku yuko tayari kwenda, lakini katika masuala ya Mwenyezi Mungu tunayadharau.
Tayyib. Naam.
Ndio maana Mungu anatuchapa kwelikweli bakora.
Naam. Tayyib, Mungu anatuchapa kweli bakora, na umetuambia kitu kizuri hapa kuhusiana na usiwe na wasiwasi ukiwa muumini, kimbilia katika mambo haya, bila shaka itakuwa mambo mazuri.
In kunta mu'minan fala takhafu min kila kitu.
Naam.
Ikiwa we mu'min usiogope kila kitu kinachokufaa.
Tayyib. Usiogope.
Umeelewa vizuri?
Tayyib.
Usiogope, ila utafute njia ya kujikomboa na lile tatizo. Na matatizo tuliokuwa nayo sisi binadamu, hasadi kwanza, kuhusudiwa.
Tayyib. Ndio kabisa tunayo.
Mnafahamu eh? Maradhi mengine ni mtihani wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, naam.
Unajua makosa yakizidi Mungu anakupa mtihani wa maradhi. Kuna watu wamemkosea sana Mungu, Mungu mpaka akawapa maradhi ya ukoma.
Subhanallah.
Kuna watu Mungu akawapa maradhi ya kuparalyze.
Ala, kuna wengine inakuwa hivi kumbe Sheikh.
Naam, ni tadhkira.
Subhanallah.
Hata maradhi ya corona na mengine mengine mengi yatasemwa mengi, lakini ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu anayaleta, tumkumbuke na tujue yeye yupo.
Naam.
Tumejisahau sana binadamu.
Tayyib.
Umeelewa? Sasa lakini pakukimbilia ili haya yote yaondoke na hata matatizo tuliokuwa nayo sisi yaondoke ni dua.
Naam. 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 Naam.
Umeelewa?
Tusikimbilie popote bana.
Hakuna kitu chengine, ni dua.
Naam.
Anza kufanya wewe mwenyewe kufuata zile adhkar. Kuna vitabu vidogo vimeandikwa al-adhkar wal awrad, kachukueni.
Naam. Tayyib kabisa.
Ushafahamu kuna 40 aya min al-Quran, someni zile aya 40 za Quran.
Kabisa.
Ya Rabbana, ile zimechukuliwa aya zote zilikuwa Rabbana innana sami'na munadi ayunadi liliman an aman.
Naam.
Tena unambembeleza Mwenyezi Mungu, ya Rabb, tulisikia sisi wito tunaitwa alivyotunadia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa amanna, tumeamini.
Tayyib. Naam.
Yaani unajifaharisha kwa Mwenyezi Mungu kuwa Muislamu.
Tayyib.
Umenifahamu eh? Tumesikia munadi ayunadi liliman, tulipotangaziwa imani hii ya Uislamu, fa amanna, tumeamini.
Naam. Naam. Tayyib.
Yaani kwa kuamini kwetu, ndoshee Mwenyezi Mungu tatizo langu hili, jambo limenikabili mimi.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeka watu wanakubuli, wana vipaji, wana karamati.
Tayyib.
Umenifahamu?
Naam.
Ukiona ile jambo wewe unaliombea dua, hata kama umesoma vipi, lakini unalikuta jambo lako haliwi, nenda kwa mtu, simdharau kwa udogo wake. Umeelewa eh?
Tayyib.
Usimdharau kwa uchache wa ilmu yake.
Naam.
Kubuli yake ni kubwa kuliko ilmu aliyokuwa nayo. Nenda. Ushanifahamu? Tuache kibri. Unajua kibri ndio kinasababisha watu hatufiki.
Naam.
Umenifahamu? Na tunabaki na matatizo yetu kwa sababu tumejaza makibri katika nafsi zetu.
Kujiona. Naam.
Sasa tukitaka kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati ya kumuomba, tuweke imani kwamba Mungu atatufanikisha jambo letu, Mungu anakufanikisha.
Naam.
Na
Mungu anafanikisha, na hakika kwamba mtazamaji, tuwafuate wale watu ambao kwa uwezo wa Allah wana vipaji na karama. Na mimi hususan napendelea kusema, wanasema sadaka huanzia nyumbani. Shekhe wangu hapa Sheikh Salim Mardhiyya, yeye huyo ana kipaji na karama. Unajua shekhe, mambo yote yana njia zake. Kama ulivyosema, unaweza kumkuta mtu mbobezi wa lile jambo lakini hafanikiwi, kuna njia zake.
watu walitumwa kwa mwandazimu.
Naam, tayyib.
Watu walitumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaombewe na mtu dua.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo mtu wenyewe walioagizwa waende anaonekana kichaa katika mji wake.
Subhanallah, ilikuwepo hilo shekhe kumbe.
Naam, wakaambiwa nendeni kwa fulani, muulizieni fulani, mkifika mwambieni akufanyeni dua.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Masahaba wakubwa wakubwa, kina Saidina Umar, kina Saidina Ali, kina Abu Bakar, wanakwenda kwa yule mtu, masahaba wale wanamuulizia katika mji, wanaambiwa huyo mtu mwandazimu.
Naam. Radiyallahu anhu. Naam. Subhanallah.
Umenifahamu, yuko chini huko ni mwandazimu tu.
Naam. Ndio.
Mtaani watu wanamuona mwandazimu, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ana daraja kubwa kwelikweli.
Naam.
Simdharau mtu kwa muonekano wake, kwa uchache wa ilmu yake, au kwa jinsi alivyo. Ana siri min asrar, kuna siri za Mwenyezi Mungu kammiminia. Nendeni kwa ajili ya kile kitu alichopewa Mwenyezi Mungu, mkamuombe Mungu akuombeeni dua. Akinyanyua tu mikono yake, kuna watu wakinyanyua tu mikono hivi, ya Rabbi mjalie mja wako huyu. Mungu anamwambia sadaka abdi, nimekusikia mja wangu.
Naam. Tayyib.
Kutokana na ukaribu wake na Mwenyezi Mungu, kawa waliyullah, wali wa Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Naam.
Inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mawali wa Mungu hao wana daraja. Kulikuwa na mcha Mungu mmoja alikuwa anachukua sindano anaitupa katika mto.
Subhanallah.
Akiitupa ile sindano, alikuwa kazi yake kushona kofia hizi. Ushanifahamu eh?
Naam.
Gumma. Au wanasema gumash eh? Gumash kitambaa cha nani? Lakini hii kofia inaitwa gumma.
Gumma.
Umenifahamu eh?
Naam.
Anashona kofia kazi yake.
Naam.
Alikuwa anacheza na samaki.
Subhanallah.
Ukifikia daraja ya ucha Mungu unazungumza na kila kitu.
Naam.
Umeelewa vizuri? Anashona kofia, anachukua ile sindano anaitupa katika maji, basi samaki anatoka anamletea sindano.
Subhanallah.
Cha Mungu usicheze naye.
Bila shaka.
Ittaqu firasata almu'min.
Naam.
Hawa ni waumini wa kweli kweli, hawa ni almuhsin, wamepitiliza daraja.
Naam. Tayyib.
Ogopa sana mtazamo wao, hata kama kipofu.
Naam.
Fa innaha yanzur binuri llahi, hawa wanaangalia kwa nuru ya Mungu.
Naam.
Unakwenda kwa mtu saa nyingine unamuelezea matatizo yako, anakwambia umemaliza, haya inshallah, nenda zako nyumbani.
Tayyib.
Washangaa mbona hata dua hajanifanyia? Kumbe tayari Mungu ashamsikia.
Naam.
Unashangaa mambo yako yanakuwa sawa.
Yalikuwa sawa Sheikh, kila tunapokwenda nao, yani tunapomaliza maliza mada naona kama tunaanza kwa utamu wa mada, lakini wakati ni ukuta, na bila shaka tumesogeza kidogo muda. Naam Sheikh, itabidi utupe hadia, maana umenikumbusha kitu na unasema mada inazidi kuwa pana. Unasema wale wacha Mungu. Kuna mzee hivyo hivyo alikuwa kidogo kama hatambulikani shauri, lakini watu wamemwendea wale mabwana wakamwambia tufanyie dua kama unavyosema Sheikh, kitu kidogo tu, hebu tupe hadia Sheikh na nasaha tupate kufunga kipindi.
Hadia, tukitaka sisi tuwe marafiki wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuwa sisi marafiki zake.
Naam. Naam.
Umeelewa? Kwa vipi?
Tayyib.
Kwa ibada, halafu kwa ikhlas.
Naam. Tayyib.
Yani fanya ibada kwa ikhlas katika moyo wako kwamba hili nalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Usionyeshe watu kama mimi ndo Mardhiyya, mimi ndo mcha Mungu kuliko watu wote, utakuwa huna kitu.
Naam. Tayyib.
Watakusaidia hao watu, kwa Mungu huna kitu, muflis, hakuna faida.
Naam.
Fanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlasi niyya.
Tayyib.
Ukifanya jambo kwa ikhlas, basi hata dua zako zinakuwa makbul. Kuna watu dua zao makbul, Mungu anaona haya kuwajibu. Mimi nitakupa kisa zamani hapa Zanzibar kwa kumalizia.
Naam. Naam, tayyib. Naam.
Forodhani pale, mcha Mungu mmoja anapita anaenda zake kusali Msikiti ule uliokuweko pale Maalim Idrisa Pakayati, ambao kuna maktaba kubwa pale ya vitabu vya Kiislamu zamani.
Wa Maalim Idris Paki Hayati pale. Aiwa, naam. Naam, tayyib.
Sasa yule mcha Mungu anapita zamani, unajua maji yalikuwa siku ya mvua imenyesha, pana madimbwi ya maji, swala ya magharibi.
Subhanallah. Naam. Naam.
Anapita yule mcha Mungu, ukimuona yule mcha Mungu hata huamini kama huyu mtu ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kawaida tu.
Naam, naam. Subhanallah.
Unaona, wakati anapita kuna mtu kakaa juu ya kikuta cha Forodhani, yeye na mwanamke wake, wala si mkewe, ni mwanamke wake, lakini ni mpenzi wake, anampenda huyo jamaa, anampenda huyo mwanamke, yuko tayari hata kufa.
Tayyib. Naam. Mwanamke. Naam.
Lela Majnun wanaitwa, umenifahamu vizuri eh?
Tayyib.
Yuko tayari kufa lakini asimkose mwanamke, na mtu yoyote anayemuudhi huyo mwanamke, jamaa yuko tayari kumuua.
Naam. Subhanallah.
Umeelewa? Sasa yule mcha Mungu anapita katika maji karibu ya yule kijana aliyekaa na girlfriend wake. Subhanallah.
Allahu akbar.
Basi katika kutembea yule mcha Mungu hakuliona dimbwi yule mwanamke katika nguo yake.
Naam.
Yalipomrukia yale maji, yule mwanamume kwa kuonyesha sifa, unajua kuna watu humu misifa sifa hivi, wanapenda kujiona wao ndo wao, tena wao ndo too much no, kila kitu yeye anakijua.
Sifa sifa. Sawa. Naam.
Unachoanza kukizungumza, ah, hicho nimeshafanya.
Subhanallah.
Umenifahamu eh?
Kabisa.
Ukizungumza akakosea, wewe ukiliona jitu hivyo ujue mtihani.
Naam.
Muombe dua aache hiyo tabia. Akiendelea nayo ana mtihani, mara anakuwa mwanga.
Amin ya. Amin ya.
Unaona, huu too much no sana, mwisho anakuwa mchawi na roho mbaya tu.
Naam. Subhanallah. Naam.
Sijui umeelewa vizuri.
Yaani kwa maana kabisa nimekuelewa sana.
Sasa yule mwanamume kuonyesha sifa kwa yule mwanamke mpenzi wake kati wa maji, akaenda moja kwa moja akampiga kibao yule mtu.
Naam. Tayyib.
Alivyompiga kibao yule mtu, yule mtu akaanguka kwenye maji, maskini. Anaenda msikitini. Mcha Mungu yule. Yule hajui kama huyu mtu ni mcha Mungu. Na mcha Mungu hana chapa eh. Aiyo. Umenifahamu vizuri?
Tayyib.
Bas akamwambia, mbona umenipiga kibao? Yule anasema, kwa nini umemtia maji mpenzi wangu?
Allahu akbar.
Eh? Wewe unatembea tu kama bata chwa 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 mpaka ukarusha maji.
Subhanallah.
Umenifahamu vizuri eh? Basi akamwambia, samahani, naomba unisamehe, sikumuona na maji na jioni sikuona.
Naam.
Akamtia kibao cha pili, tembea vizuri bwana, nenda.
La hawla.
Akamsukuma.
Subhanallah.
Mcha Mungu akafuta machozi, anaenda zake.
Allahu akbar.
Yule jamaa kwa sababu anakaa, yule mpenzi wake wanakaa si mbali na pale Forodhani, ni nyuma tu ya Ngome Kongwe au pale wanaita Beit al-Ajaib, nyuma yake.
Naam. Tayyib. Naam.
Kwa hiyo akaenda zake nyuma kule, akapanda vingazi, ngazi za mbao zile za zamani. Unajua ule mji mkongwe ni nyumba za zamani zilijengwa na wa Oman asili yake.
Ndio. Zamani. Naam.
Na ndio maana ukiangalia pale na matrah nafsi shay wanasema kumefanana.
Tayyib. Panafanana.
Umeona?
Tayyib.
Basi akapanda juu. Wakati anapanda kumpeleka mpenzi wake akabadilishe nguo. Mwanamke akapanda akawahi kubadilisha. Wakati anapanda yeye ndo anapanda naye juu kwenda kumsubiri mpenzi wake juu kwenye ngazi.
Tayyib.
Ngazi ile madhubuti lakini katika.
La hawla.
Ilivyokatika kaanguka chini. Si mbali sana, lakini huo mshindo uliotoka pale, yani mpaka watu Forodhani walisikia kama bomu limelia.
Allah. Naam. Subhanallah.
Boom!
La hawla.
Kwa hiyo watu wakakimbilia kwenda kutazama nini? Yule mwanamume kaanguka chini, ubongo unatawanyika.
Inna lillahi wa inna,
Unifahamu eh? Na halafu katika ubongo kunatoka mafunza kama maiti iliyokufa miaka mingi.
inna lillahi wa inna, la hawla wala quwwata.
Umeelewa? Madamu na kila kitu, haja kubwa na ndogo pale pale, kafa pale pale.
Naam. Tayyib.
Watu waliona kitendo kile cha yule jamaa alokufa, kabla dakika 5 anamtia kibao mtu.
Naam.
Ikabidi watu wamkimbilie, labda yule mtu kafanya jambo, labda mchawi. Wanamkimbilia yule jamaa, wanamkuta ndo anakaribia kuingia pale msikitini.
Allah.
Umenifahamu eh? Wakamsimamisha, akamwambia, bwana umefanya nini? Akamwambia vipi? Watu tele. Yule mtu aliyekupiga kibao pale amekufa sasa hivi, umefanya nini? Mcha Mungu akawajibu jambo moja tu. Yule alikasirika sana nilivyomtia maji kwa bahati mbaya mpenzi wake.
Mtia maji. Naam.
Akanipiga vibao na akanisukuma. Na mimi mpenzi wangu, kipenzi changu Allah Rabbul Izza hakukubali.
Subhanallah.
Hakukubali kuniona mja wake nadhalilishwa, napigwa huku na kwenda zangu msikitini.
Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu naye akafanya yake.
Naam.
Wala sikufanya dua yoyote, lakini Mwenyezi Mungu hakukubali tu.
Tayyib.
Ndio maana kuna baadhi ya mambo si lazima mtu akulani. Ukimfanyia tu jambo baya, bora ukamwombe radhi haraka. Maana kile kuweka tu moyoni mwake huyu alinifanyia kitu kibaya, inaweza ikawa ndo athari ya maisha yako.
Tayyib.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu juu ya kila matatizo, juu ya kila maradhi, tukimbilie kwa wacha Mungu watuombee, mambo yatakuwa sawa bila sawa.
Watuombee mambo yatakuwa sawaun bin sawia, hatuna la ziada na kisa tumevuta muda kidogo, lakini sasa kwa sababu leo tumezungumza dua na tumekula muda kidogo, na nitakuomba tena kidogo shekhe, tumalizie vile vile kwa dua tupate kutamatisha.
Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ddin.
Amin.
Wa barakatan fil umr.
Amin.
Wa sihhatan fil jismi.
Amin.
Wa sa'atan fil rizqi.
Amin.
Wa taubatan qabla al maut.
Amin.
Wa shahadatan 'inda al maut.
Amin.
Wa maghfiratan ba'da al maut.
Amin.
Wa afwan 'inda al hisab.
Amin.
Wa amanan min al 'adhab.
Amin.
Wa nasiban min al jannah.
Amin.
Allahumma ya Allah.
Amin.
Ya Ali.
Amin.
Ya Azim.
Amin.
Ya Halim.
Amin.
Anta rabbuna wa ilmuka hasbuna.
Amin.
Fa ni'ma rabbu rabbuna.
Amin.
Wa ni'ma alhasbu hasbuna.
Amin.
Tansuru man tasha wa anta al-azizur rahim.
Amin.
Allahumma iftah lana futuh al-arifin.
Ya Rab.
Futuh al-anbiya wash-shuhada'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma anfa'na bimahabbatihim.
Amin.
Wa amdadina bimadadihim.
Amin.
Wa as'adina bisa'dihim.
Amin.
Wa atuf alayna qalba ustadhina.
Amin.
Wa kafata mashayikhna.
Amin.
Wanshurna fi zumratihim.
Amin.
Wa tahta liwaihim fi dunya wal akhirah.
Amin.
Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta.
Amin.
Wala hamman illa farajta.
Amin.
La aiban illa satarta.
Amin.
La aiban illa satarta.
Ya Rabbal Amin.
La aiban illa satarta. Wala maridan illa shafaita.
Amin.
Wala hajatan illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran tayyiban mubarakan fihi.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin dhahiran wa batinan wa ala kulli hal ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin. Mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Wassalamu alaikum wa billahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Ya marhaba.
Shukran sayyid. Asante. Wa
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.